Mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ametekeleza ahadi aliyoiweka kwa wananchi wa kijiji cha Lyowa, kata ya Muungano, wilaya na mkoa wa Mtwara kwa kuwapa wananchi hao bati 100 pamoja na lati 320 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Lyowa safi, Lyowa ngangali, Shamsia safi. Asanteni sana. Leo nimekuwa na ziara fupi katika kata hii ya Muungano, hususan katika kijiji hiki cha Lyowa. Nakumbuka nilikuja hapa tukafanya mkutano wetu katika shule yetu ya sekondari pale. Nikawaahidi kuwa nitawaleteeni bati pamoja na mbao kwa ajili ya kuwezekea shule yetu. Kwa hiyo leo hii ndugu zangu wa Lyowa, nimekuja kuwakabidhini bati 100, lakini pia nimeleta misumari kilo 10, bolti zetu za kuwezekea ni 320. Ndugu zangu wa Lyowa, huo ni mwanzo tu. Nimewaahidi katika ujenzi huu wa shule nataka kuweka alama katika kijiji hiki. Leo nimewaleteni bati, lakini bado niliwaahidi simenti. Nitawaleteni tena simenti mifuko 100. Tuseme inshallah. Kwa hiyo baada ya kusema haya ndugu zangu, ninawakabidhi bati hizi ziende zikatumike katika makusudio tuliyokusudia, na ziende zikatumike vizuri, na mimi mwenyewe nitafuatilia. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Mimi mbunge wenu ninawapenda sana. Mimi mbunge wenu niko pamoja na nyinyi kwa kila hatua.
Mimi naitwa Hasani Amani Chiumbi, kama ni mzee wa Lyowa, na wazee wenzangu tunashukuru Shemshe kutuletea bati pamoja na lati na misumari ili tupaue shule yetu, sababu ilikuwa sisi pale nyuma tulishindwa.
Kwa majina naitwa Hasani Mohamed Munda, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lyowa. Nashukuru na ugeni hapo Mheshimiwa mbunge wa Mtwara DC ametembelea katika kijiji changu kuja kutusaidia ujenzi unaoendelea wa sekondari. Nashukuru kwa msaada wake, ametusaidia bati, lati na misumari, na bado ametuahidi atakuwa pamoja na sisi hadi tunafikisha malengo ya shughuli zetu. Mimi kwa nafasi yangu nimshukuru mheshimiwa na nimpe baraka zote. Mwenyezi Mungu amjalie kwa moyo wake aliokuwa nao, basi atuone kwa macho mawili na nguvu walizopoteza wananchi wangu. Sema kweli ilikuwa wamekatika tamaa hadi kufikia leo. Nadhani wananchi kila kona wanashangilia ujio wake na kuangalia ahadi zake ambazo alituahidi. Kwa kipengele hiki nishukuru sana, na mimi niombe mheshimiwa, kama ulivyofika kwenye jengo letu mmeliangalia, basi uzidi kujitahidi kadri ya uwezo wako, maana maajabu makubwa umeonyesha katika Mtwara DC, kwa sababu watawala wengi wamepita kwa muda uliokuwa nao na kufanya vitu kama hivi, basi Mwenyezi Mungu akujalia kuongezea miaka mingine na sisi tunufaike. Baada ya kusema hivyo, nitoe shukrani tu kwa mheshimiwa, niseme karibu sana Lyowa, na tutashirikiana sisi na wewe bega kwa bega. Asante sana.
Kwa jina naitwa Rukia Bakari Mbaki, ni diwani wa kata ya Muungano. Mimi binafsi natoa shukrani kwa mbunge Shamsia Azizi Mtamba jinsi gani alivyotufariji. Tuna furaha kubwa sana kwa msaada aliotupatia, bati, lati, misumari kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu. Wananchi wote kwa ujumla wanayo furaha kubwa sana, na ninachomwambieni wananchi, mama yuko makini, anawafikiria, alafu anawapenda sana. Kama alivyowaahidi atamalizia ujenzi kwa kushirikiana bega kwa bega mwanzo hadi mwisho. Na mimi kama diwani, madarasa yaliyobaki nitajitahidi halmashauri kwa mapato ya ndani tumalizie madarasa mawili ya nini yaliyobaki baada ya kumaliza madarasa matatu haya mbunge wetu.
Hata hivyo, mbunge huyo alikabidhiwa zawadi ya kuku pamoja na karanga na wananchi hao wa Lyowa. Baada ya kutoka kwenye kijiji cha Lyowa, Mheshimiwa Shamsia amefika kwenye kijiji na kata Mpapura na kuwapa bati 100 pamoja na lati 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari.
Mpapura safi. Nashukuru sana. Mimi nimekuja kwenye ziara hii katika kata hii ya Mpapura. Nakumbuka tulikuwa na mkutano wetu hapa. Katika mkutano wetu tulizungumza kuhusu ujenzi wetu wa shule. Na mimi kama mbunge nikawaahidi kuwa nitakuwa pamoja na nyinyi na tutashirikiana katika ujenzi ule wa shule. Kwanza kama mnakumbuka, nilileta simenti Mifuko 80 kwa ajili ya ujenzi wa shule. Nikawaahidi kwamba nitawaleteeni bati pamoja na mbao kwa ajili ya kuwezeka shule yetu. Kwa hiyo leo hii nimekuja kuwaleteeni bati 100 na mbao rati za kuwezekea bati 600 pamoja na misumari kilo 20.
Hata hivyo, mbunge huyo aliamsha ari kwa vijana baada ya kuwagawia jezi na mipira kwa timu tatu za kijiji hicho.
Nasikia kuna timu tatu za vijana. Au kuna timu ngapi hapa leo? Tatu eh? Kwa hiyo timu hizo nitazikabidhi majezi na mipira.
Naam, kwa jina naitwa Hamisi Omari Tudia. Tunamshukuru mheshimiwa kwa kutupatia jezi pamoja na mpira. Na hivi vitu ambavyo alituahidi ni muda mrefu na tunamshukuru ametimiza ahadi yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kwa moyo wake wote wa kutupatia hivi vifaa kwa timu zote tatu. Tunamwahidi mazuri kiongozi wetu kwa sababu tunamwona na moyo yupo pamoja na sisi. Tunampenda ile haina jina.
Kwa majina naitwa Mafuzi Mbawala, ni mkazi wa kijiji cha Mpapura na timu yangu ni Ombwezi FC. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge Shamsia Azizi Mtamba kwa zawadi alizotuletea. Kwanza itakuwa ni chachu ya michezo katika kijiji chetu, lakini vile vile itakuwa ametufanya vijana tutoke katika hali ya uzurulaji tuingie katika soka ambalo sasa hivi ni kama ajira.
Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.